Shukran. Naitwa Moses Moffat. I'm representing Cute. Na niko na spoken word. Yeah. So nikisema story story unasema story come. Ndio. Okay. Story story. Story story. So hii story haiwezi come. Hii story haiwezi come juu hii story ni hot na ni burn. So hii story haiwezi come. So before hii story ikuje, naomba unipe sheet na pen juu niko tayari kuwachorea a ruler. Niwachore ruler mwenye hakuhitaji floaters kutembea juu ya maji. Ruler mwenye hakuhitaji simu hizi internet yapate followers. Ruler mwenye hata ukienda hapa nje upate wavuta bangi watakwambia yeye ndio the most high. Ruler mwenye hata ukipanda kwa rooftop utagundua bado tu ni the most high. Ruler mwenye hahitaji kwenda shule asome chemistry lakini baada akaturn water into wine. I mean ruler mwenye hakuhitaji kwenda shule apate hizo PhD, hizo ma masters, lakini bado madaktari wote wanamuomba ndo wapate kazi. I mean, ruler mwenye hakuhitaji kufanya any mistake lakini binadamu bado tukamcrucify tu. So ukiona na smile ujue tu ni God amenitoa miles afar, amenitoa miles afar, amenitoa miles afar, na ni yeye tu ndo wanga na ni far. Amenitoa miles afar, amenitoa miles afar mpaka ule demu wangu utotoni Mombasani siku hizi anasema nimegrow Thika. So dear God, leo niko na maombi though, niko na maswali pia God. Bible inasema ati mbele ya Mungu sisi wote tuko sawa. Itakuwaje tuko sawa wakati kuna mtu tajiri na kuna mtu ni maskini? Itakuwaje God tuko sawa wakati kuna mtu amelala mansion na kuna mwingine amelala kwa street God? Itakuwaje God tuko sawa wakati kuna mtu ako na ndege na mwingine hatananga bike God? Itakuwaje God tuko sawa wakati wengine ni Wakristu na wengine ni pagans? Itakuwaje God tuko sawa na kuna mzungu na kuna Mwafrika? Oh, yenyewe tuko sawa, tuko sawa ile design, tuko sawa ile design, sisi wote mbele ya Mungu ni wana wake. So God, niko na maombi, niko na maombi. Najua kuna mtu mahali, najua kuna boy mwenzangu fika kuoa, lakini warembo kataa, wanasema penye sura ni kiatu. God, naomba umbariki na good soul. Kuna mtu mahali pengine, msichana mwingine mahali amefika kuoleka, lakini wanaume wote wamemkataa, pengine nyuma, lakini God naomba ubariki future yake. So dear God, before nimalize maombi, kuna kitu nitaomba. Before nibariki nipate kiatu mpya, naomba uponye yule mtu ako na shida ya mguu pia. Before nipe maji mingi kwa nyumba ikibaki, naomba ubariki wale wako Turkana pia. Before God unipe chakula mingi kule ikibaki ni mwage, naomba ukumbuke wale vijana wako kwa street pia. So God, leo nimekuwa na maombi though na nimekuwa na maswali tu. So I think mi ndi ule mse mwenye nikikuja mbele yako uwanga sikosi kujamu. God, uwanga sikosi kujamu, uwanga sikosi kujamu. Juu daily nataka unipe my daily bread, so siwezi kosa kujamu, siwezi kosa kujamu. So kama leo nimeobonga vibaya, God utanisamehe, but mbele yako siwezi kukosa kujam. Juu daily nataka unipe bread, nikuwe breadwinner, so siwezi kosa kujam. Jina langu naitwa Mosel Moffat, the king of spoken and the poet, not just a poet, I'm the poet saint na si mistari, to me wanga mistari ilionea. I'm the king of this jungle. Shukran.